Nao mamia ya wanariadha kutoka kambi mbalimbali za wakimbizi humu nchini wanatarajiwa kunufaika na mpango maalum wa Kamati ya Olimpiki Duniani kwa ushirikiano na Kamati ya Olimpiki humu nchini. Haya yanajiri, niwe radhi mtazamaji, baada ya kamati hizo kuanzisha mipango ya kuwafadhili wanariadha wakimbizi ili kuimarisha mazoezi yao na pia kuhudumia mahitaji mengine. Hii ni kama njia mojawapo ya kuwasaidia kujiandaa kushiriki katika mashindano mbalimbali ya michezo duniani ikiwemo mashindano ya Olimpiki ya mwaka 2028 yatakayoandaliwa jijini Los Angeles, Marekani.
Kitambo maisha ilikuwa ngumu. Sasa nimeona himu ya nini ya kukimbia. Ukikuwa champion utabadilisha maisha ya family na yako pia.
So in the next World Championship, which is coming up in Tokyo in September, some of these, if they do well, some of those who will do well here, will then be trained to go and run as refugees in Tokyo. So a very good opportunity for them, for those who are talented. We don't want to waste talents which are there.
Because when we are all together here, we are building a team, we gel together. And especially for the refugees, they need also to feel that they are part and parcel of the community, the sports community. And that's why we're here.
Na mwisho mtazamaji, timu ya